Mjitokeze. Mliona, and I want to challenge the president. Our president is a con man. And I want to say that, and I want to justify this statement. William Ruto is a con man. Yeye anatumia akili yake ya wash wash kuona sisi wote sisi ni wapumbavu. Huyu jamaa, ile compensation, nataka kuwaibia siri leo. Mulisikia alikuja akaomba msamaha akasema anataka kucompensate zile familia. Nataka usikie kidogo, zile familia ambazo zilipoteza watoto during maandamano. Jamaa akaunda komiti ambaye anajua it is unlawful. Akasponsor mtu aende kotini apinge hiyo komiti, ndio mambo ikuwe stalemate, ndio yeye asicompensate hizo familia. So William Ruto, wewe tulijua hukuwa na nia yoyote ya kucompensate hizo families. We are challenging you. We know the people who lost their loved ones during demonstrations. We do not need any committee to compensate them. Vile unapatia makanisa 50 million, tumia hiyo akili yako yenye unapatia makanisa 50 million, patia wazazi wao watoto pesa bila committee. Ama kwani juzi akipeana 50 million kwa kanisa alikuwa amegazette committee gani? So ni ukora. William Ruto, you are a conman. Wewe ni mtu wa wash wash, unadanganya Wakenya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi tumeambia William Ruto, wewe ni mtu wa kujifanya. Mliona akipatia Harambee Stars, atukifunga bao mkishinda 1 million, 10 million, si ndio? Sisi tunasema hivi, William Ruto, kama kufunga bao ni 1 million, nataka utuambie bei ya kupiga mtu risasi ni pesa ngapi? Tukishaelewana kwamba wewe kwa akili yako hiyo unaona kwamba ni milioni 10 kwa kila familia, sisi Wakenya wote tutapeana namba yako. Kila Mkenya akuchangie shilingi moja moja ifike 10 million. Pia wewe mtoto wako upige yeye risasi uone kama hiyo 10 million inatosha. You cannot, hawezi tuua alafu unatuambia ati tutalipa na pesa ngapi hiyo kifo. Hiyo ni madharau. So mimi nawakumbusheni jameni, the first liberation ya nchi yetu ilipiganwa na Mau Mau. The second liberation ilipiganwa na kina Shikuku, wakina James Orengo wakati wa multi-party democracy. The third liberation, mzee wetu Kibaki, hayati Raila Amolo Odinga, walipigana wakatupatia katiba, the new constitution ambayo tunafanya. Ningependa kuwakumbusheni, the fourth liberators ni nyinyi vijana Gen Z wa taifa letu. Na huyu jamaa anajua kwamba nyinyi ndio mnaenda kuliberate, na we have the digital space. That is why huyu jamaa alingoja wakati Raila Amolo Odinga amekufa, wakati kuna confusion. Asubuhi yeye ameshapokea habari ya kifo ya rafiki yake, lakini yeye anaita kusign bills, cybercrime bills. Ana sign bills za kuhakikisha kwamba atafanya vile yule mtu wa Tanzania amefanya vijana wa Tanzania. We want to warn you, President William Ruto, sisi tutajipanga. Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN. Tutajipanga. We shall have our own virtual private network. Na sisi Hatutangoja ati uzime mtandao ndio uibe kura. Sisi tutangoja kwa polling station. Na tunaingia TikTok live wakati wa kuhesabu kura. Tupata returning officer yoyote ama presiding officer yoyote ambaye anaongezea Githinji kura, tunamalizana na yeye hapo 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 kwa polling station. Vijana, mko tayari? Mko tayari kulinda nchi yetu? Na hii ndio chama, acha niwaambie, Githinji, kama kuna mtu anaogopa, huyo Githinji anaogopa. Akisikia tu mambo ya huyu Riggy G, anaanza kutetemeka. Huyu ndio anaweza tetemesha William Ruto peke yake. Huyu mwanaume peke yake. Huyu Riggy G ndio mtu ambaye tulikuwa tunakaa na yeye kwa cabinet. Huyu Githinji akiongeza ushuru anaambia rais, I want you to record my minority view. Mimi nimepinga, nataka muandike chini kwamba mimi kama Rigathi Gachagua usiongeze ushuru fulani. Wakati anatuma Rigathi Gachagua aende atangaze na azindue barabara za uongo, Rigathi anamwambia, Your Excellency, nionyeshe kwa budget hii barabara iko wapi? So the guy apendi mtu wa ukweli. Hapo ndio ilibidi akuje angatue Riggy G. Lakini tukamwambia ulitusaidia sana, kwa sababu yeye anazama. Kama tungekuwa na yeye bado tungekuwa tunazama. Mimi nawaomba, sisi kama chama cha DCP tumekubaliana kwa kauli moja that in 2027 our presidential candidate is Rigathi Gachagua. Na si hata nyinyi wenyewe mnajionea, Riggy G akienda Amerika mambo inatulia. Hata huyo Githinji anaanza kunona matako, ananona kichwa, ananona mashavu, si ndio? Riggy G akirudi jamaa anaanza kukonda. Sasa sisi tunataka msimame nyuma ya Rigathi Gachagua. Nataka vijana wote msimame. Nikisema Rigathi mnasema Gachagua. Nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Simameni tafadhali kwa heshima ya party leader wetu. Rigathi Gachagua, Rigathi tosha toshi. Wapi wangapi wanasema anatosha kusimama rais? Nataka kuwauliza swali moja kama mmesimama. Nyinyi nataka kuona kama nyinyi watu wa sharp. Nataka niwaulize nyinyi vile mmeona hii maneno. Mkienda kwa polling station,